Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, na leo ikiwa ni siku ya kupanda miti, na ikiwa ni siku ya kupanda miti, kabla hata tubonge juu ya kupanda miti, wacha tukukumbushe Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 saizi imebaki 1 month and 3 days only. December 16th itakuwa ikigo down. Ile place yenyewe inaitwa nini jo? Where is that place called?
Nairobi.
Nairobi Cinema.
Nairobi
Nairobi
Yeah.
Cinema.
Cinema.
Yeah. Na Alibaba tickets how much?
Mm.
1500, VIP 5,000 Kenyan shillings only.
VIP how much? Only. Yeah.
Of course, that comes inclusive with a small experience with Dude of Nare up close.
Lazima ongeze hiyo only. Yeah, aka small gift hamper. Alafu unajua tulisema it's a ghetto gift hamper. So don't have your expectations too high. Unaweza pata umepatiwa hapo, alafu kuna kakuota bread na mandazi na soda.
Yeah.
Yeah, it's this dude.
Si vocha ya mbuzi, unajua itakuwa like 9 days to Christmas.
Yeah.
Don't si nini?
Eh?
Si vocha ya Christmas.
Unajua ukiambia wasee voucher hiyo gift hamper, raia will expect vitu kibao.
Yeah. Yeah.
Na expect vitu kibao ziko ndani.
As it tumesema, it's a ghetto gift hamper, you get.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, so that if
Sema tu ni appreciation.
Yeah.
it's too good, you're like, if it's mkate bofro na soda Fanta, yeah,
Mm. Mm.
Kubali.
unakubali, unakubali.
Kubali, kubali.
Yeah. So vile tumesema hiyo ina go down December 16th, Nairobi Cinema, Alibaba tickets 1500 shillings only, VIP ni 5000 shillings only. Wasa wanaendelea kuchukua VIP, eh? So hata majuzi jo Saimo iko nene hiyo VIP, wacha
Yeah.
Ah, VIP inaweza you guy.
nichukue.
Saimo?
Mm.
Yes, Saimo moja.
Simple.
Yeah, simple Saimo kiwa
Mm.
Thank you.
masai za majuu jo.
Mm.
Thank you.
So vile kanaendelea hivi jo, kanaendelea.
Thank you.
Alafu kuna nini, dem kama Ivy Kagoi jo alisema na she's coming with her friends, akachukua tiko zake na her friends. We want to see that, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tusisahau that is nasema tuna hamu ya hiyo siku.
Mm.
So tusisahau December 16th, Rapture the Scientist Raw and Cut 3. Alafu wacha turuke saa kwa November 13th, eh? 13th is a special number kwangu.
Mm.
Of course I was born on the 13th, unajua, June 13th, so it's always going to be a special number.
Okay.
Mm.
But sasa nasikia jo serikali imeamua November 13th ni siku ya kupanda miti.
Yes.
Lakini sasa sisi tunaishi pahali panaitwa Nairobi.
Yeah.
So hapa Nairobi mnataka nipande mti wapi? Serikali ya Ruto mnataka nipande mti wapi? Yeah?
No, si tafuta tu ka area you guy.
Mm.
Kwa unajua unatoka Kabete, you can just decide to panda mti.
Lakini mnaweza kaa mpande area yetu.
Mm.
Yeah. Okay, Rapture, unapanda mti.
Mm. Ah, sijui ni wapi because unajua land grabbing iko too much in Nairobi. Unaweza enda kuchimba kashimo kwa land ya mtu you guy.
Yeah.
Patane na AP.
Yeah.
Zile za ziuke pale Nyayo Stadium. Kaka unasikiza Ruto unajua you guy unajua na hii no trespassing unajua vile ziko mob.
Yeah.
Kila mahali ni no trespassing, no trespassing, no trespassing. Alafu naishi kwa keja tu za keraya kama hizi maploti. Hakuna place unaweza panda hata hapo nje ya ploti.
Yeah.
So mi nitangoja tu kwa TV nione nyinyi mkipanda mti you guy. Ama raya za leafy suburbs because huko at least kuna leaves.
Yeah. Lakini I think sisi ndio tuna nini?
Mm. Mm.
Sisi ndio tuna overthink hii kitu jo.
Mm.
Kwa kama ni viri jo. Naangalia mviri kwa ile ngoma jo.
Mm. Mm.
Pombe sigara.
Mm.
Lakini hawa wasichana vile nawapenda. Yeah, kwa vile kwa sema jo napanda mti jo.
Mm.
Yeah, hii ni siku ya kupanda mti.
Yeah.
Gava imetupatia whole day kupanda mti. Yeah.
Okay, so kama kuna okay, sawa.
Mm.
Yeah.
Kama kuna madem na kuna miti zao kwa keja,
Mm.
Yeah, jo panda mti jo.
asikuwe na excuse.
Mm.
Asikuwe na excuse.
Mm.
You get.
Huh?
So then ni siku jo couples, you know, you get.
Couples najua. Sasa kama unaongelelea hiyo sector you guy, you are more than ready.
Yeah. Yeah.
Sababu saa unajua hiyo ni holiday yenye.
Mm.
Raya zijaipewa holiday kama hiyo ya kupanda miti.
Yeah.
You guy unakalisha bibi chini.
Mm.
Mama watoto zimesikia vile Ruto alisema.
Mm.
Usijaribu ati kufanya ati una ration hii mambo. Naanza kupanda miti asubuhi saa 1 mpaka saa 8 tunapanda. Si unasikia hata Ruto mwenyewe anatuhurumia.
Mm.
Imekuwa mwezi uchaacha nipande miti mata. So kwa wife kako, si uende kwa Ruto. Wife sasa unajua amekula moto you guy. Unajua wife ukiwatoleza kupanda miti.
Yeah.
Kwanza kama hujakuwa ukinunua food kwa hao.
Mm, mm. Yeah. Yeah, because I think place kuna poverty,
Eh? Mm.
just taking care of your responsibilities waga ni foreplay. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Yeah, jo ukitokea na kanyama leo, Kesho utoke jo na kasukuma wiki kamekatwa tayari na unga ya ugali.
Mm. Mm. Eh.
Hii dem iko pale amechemka jo.
Eh. Eh.
Amechemka mbaya jo. Poverty na keeping things simple.
Eh. Eh, poverty wage inafanya mpaka mama anakupenda you guy.
Yeah.
Eh, kwanza ukikuwa tu hiyo design unapataga tu fruits. Zile tu zinauza kwa tao kama tumachungwa, twafinje tumepangwa, unachukua unakam nazo zile za kiromantic za movie.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Baby, chukua hii machungwa you guy.
Mm.
Aha, usitake kujua you guy.
Okay.
Hiyo marriage you guy inaenda kushika.
Hey, Rapcha, you get.
Hiyo marriage inaenda kushika, siku enjoy.
You have a special on December 16th.
Eh? Eh?
One thing we know, you can't take marriage advice from you. You guy. You guy, you are our dude. You get. And we've seen the material you've prepared for. Yeah, but sasa nini?
Lakini
Eh, yeah, eh.
Of course leo tunapanda miti, but before that sato tushaishia, tulishia kulikuwa na dinner, si ndio?
Mm. Yeah.
So tushaishia hii dinner. Alafu acha tuanze jo. How did it start? You get tukienda dinner Ian, stima ilipotea ukiwa kwa keja ama?
Mm.
Ilipotea niko kwa keja.
Yeah.
Niko like, what is this now?
Mm.
Yeah. Okay.
What is this? Alafu before that kitu funny ni mother alikuwa ameniambia kuna increased insecurity in the area.
Yeah. Oh, okay.
Ati kuna raiyaa za nduthi zinakaa ziki snatch simu za mraya kwa streets.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hizo so muggings zilikuwa zimeongezeka. Like kulikuwa na mbili ilikuwa recent na moja ilikuwa tu just near to where I stay. So nikashangaa hii ni nia
Oh.
Mm.
gani jo.
Mm.
So hata nikirequest Uber
Ulikuwa rada.
Mm.
iko ndani ya jako jo.
Mm. Mm. Mm.
Simu.
Yeah, jo. 'Cause unajua kama stima zimepotea, ukitoa simu inakuanika tu mahali.
Oh. Yeah, inakuanika.
Mm.
They can see you.
Sha.
Mm.
Alafu smartphone jo, wage iko na light ingine na kumulika.
Yeah, jo.
Kiraya mbaya.
Okay.
Mm.
Dude Mnare, ilikupata wapi?
So it was tense ride.
Oh, mi pia nilipata kejani you guy. Pata kejani you guy. Mashida ni hizo hizo zenye Ian amesema. Unakaa ukiwa rada.
Na
Unajua mwizi wa kukimbia you guy anapenda giza sana. Stima ikipotea you guy, kibeti ama unasikia tu nduru lakini huoni raya.
Yeah.
Raya imedisappear kwa darkness you guy.
Yeah, alafu unajua us black dudes you get.
Yeah.
Kiona melanin nimeshika kidogo.
Eh.
Yeah, you get unapita raya pale hata ikuona.
Unapita raya mbaya. So insecurity of course imekuwa too much. Na blackout zikiendelea hivi, wezi watarudi wa snatching.
But lakini lazima nikuulize you guy, ya nini hauku confuse raya ya cab juu mso wa cab anaona I've come to the ghetto, I'm picking this dude, I'm taking him to Ankole.
Wanapenda giza you guy. Mm. Mm.
Kwa sababu hajui Ankole. Ankole ni it's this exotic eating place where you take your loved one, where you know that after this, like, the two of you love each other.
Mm. Eh.
Unajua ile si place ya kwenda na guesswork, because hiyo ndio place like earlier this week ilikuwa na kina Malema, like earlier, that is last week, kulikuwa na Malema, alikuwa amevisit Kenya na alienda Ankole dinner.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah, so Rapcha huku confused msa taxi anashindwa, yani unaishi hapa na unakula pale.
Wamenizoea you guy, wamenizoea. Wamenizoea you guy.
Yeah.
Huwaga na explain kwa kila phone call. Because unajua most of the time wanafikiria ni mwizi.
Yeah.
Because unatoka from the slum to suburb.
Yeah.
Unasikia hiyo raya, unajua wanaulizaga. Hey, bro, unaenda wapi? Naambia, mi naenda Ankole ndugu yangu, Kitisuru. Na unataka nikuje Kawangware? Unafikiria mi ni ng'ombe? Unajaribu kuninyang'anya baiskeli? Naambia hapana brother.
Hey, Jojo.
Yeah.
Sina ubaya na wewe. Mimi ni msafiri eh?
You get kwani ulienda Ankole na baiskeli you get.
Yeah, you guy nilikam na bike.
Yeah.
Nilikam na bike you guy.
Yeah.
Unajua ndae zinakataa because hakuna stima.
Yeah.
You guy raia inakuuliza, uko pande gani? Niko hapa Kawangware. Kawangware wapi? Unamuelezea anasema, unaenda wapi?
Cancel tu.
Anasema, mimi naona leo cancel sababu kuna jam. Sasa dinga kama tatu zikipiga hivyo, unachukua tu nduthi you guy.
Yeah. Lakini unajua kwa ulichukua, oh, we, baiskeli unamaanisha nduthi.
Mm.
Kwa ulichukua nduthi, you guy, unajua ukichukua nduthi kwenda Ankole, it's like taking a matatu to go to Masai Mara, you get.
Mm. Mm. Mm.
Like the standards in this show, you get, you people just,
Hey, okay, hiyo story itakuwa inatembea hapa mara kwa mara.
yeah. You people just, You just keep taking it lower.
Ah, you guys unajua mimi ni mtu wa nduthi. Mi ni raiyaa ya nduthi, you guy.
Mm? You guys, there's this dude who broke the record ya Masai Mara.
Raiyaa ya nduthi. Eh. Eh.
Even after you do hivyo, ukiendaga ratings za Masai Mara
You guys ni mtaa.
Mm.
unapataga ni 4.5.
Eh.
Hii half ni juu ya hii. Ameandika tu, there is
Eh.
You guys.
someone who came here with Anduthi.
Eh.
We've never recovered.
Eh.
You guys hata ni sikuenda, ni you guys nilishuka.
Yeah.
Eh.
You guys nikushuka hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu in public transport.
Mm.
I think nilivunja hiyo Guinness Book of Record.
Yeah.
Oh, wewe ulikuja na nini?
Juu actually kwa hiyo ride nilikuwa na stand out.
Mm. Mm.
Ride zilikuwa zinaniangalia like, you guy, shida yako ni gani kijana?
Mm.
Mm.
Because niko pale nimesafika nini, alafu niko na mandauo.
Eh.
Kwa gari, zile gari zinabebaga wanyama jo.
Eh.
Matwana.
Mm?
Mm. Mm.
Atikigizo hizo ndae za ocha naonaga jo raia imeingia na kambuzi imekashikilia hii.
Mm. Mm.
Na kana shonde tu mkienda.
Eh, kiraya. Mm.
Na wezi leta za ovyo.
Eh.
So of course kulikuwa na hiyo blackout. Mi ilinipata kejani. Ilinipata funny enough kuwa na watch game ya Arsenal jo nikiedit jo iga.
Mm.
Kuna edit iko imefika 95% jo. Stima ika lost. Alafu hiyo software mutumiaga jo huwezi resume. So by the time nakuja dinner jo nilikuwa nimekatika mbaya.
Mm.
Lakini sasa nyi mlifika before mimi. Yeah, no, ndio kwa the first person kufika ama ilikuwa Zack?
Yeah, mi nilikuwa the first one kufika.
Yeah.
But nikidondoka nikilipa Uber, nilicheki message imeingia.
Yeah. Mm.
Of course nani akasema ata run late. Mi kwa nafikiria mshafika you guy.
Our host. Our host.
Nilikuwa, unajua kina place kayo sana sana ya kibabi,
Mm.
Yeah.
kuna ka tactic unatumia, you don't want to be the first one.
Yeah.
Niko nasema
Mm.
Mm.
since wife wako amezoea hizi this high end whatever,
Mm.
Mm.
her line of work, eh?
Yeah.
You guy, acha niwapatie like 10 minutes hivi.
Oh, si ndio tufike.
Hadi mfike mapema.
Mm.
At least mkue, nikifika niulize mko wapi.
Mm.
You guy anaambiwa like nani Sheila anasema our host now hajafika, running late you guy.
Yeah. Mm, mm.
Alafu nani naona message ya wife wako blackout ati KPLC imefanya ile kitu.
Mm.
Mm.
Oh, you guy.
Mm.
Kajua tuko mbali.
Mm.
Eh. Alafu our host akasema just order your drink.
Alafu ulikuwa una notice ukishuka unashangaa which is the main entrance.
Eh. Mm.
Mm.
Mm. Oh, okay.
Si ndio? I mean
Si tuliingia tu na hiyo entrance moja hii gani.
Oh.
cause ilikuwanga inakaa the way wame design, hiyo like the front, hujui like where the door is.
Mm. Mm.
Yote kuna that exterior nini deco na nini.
Mm.
Mm, mm.
Hiyo feng shui yao inakaa vi weird.
Yeah, lazima tuambie si, yeah, Ankole is a beautiful place. Okay, hapo siwezi
Yeah.
Mm.
kudanganya.
Mm. Ah,
So uko like
You get a beautiful.
mimi of course nduthi waling'oa.
Mm.
entry point.
Mm.
Hamkuingia?
Oli, bidi ushikishe kwa gate hapo.
Eh, kwa gate you guy.
That's an insecurity.
Namwambia mimi ni mgeni hapa, niambia wewe bro. Shuka baiskeli uingie, namwambia brother ni nini? Raia nduthi kaniambia wewe si unilipe tu. Wewe unajua mahali kama hapa hatukubaliwi kuingia.
Yeah.
Nikampe.
Yeah.
Aya.
Unajua akubali kuingia kwa raia nduthi inaweza come. Ione jo one of those people who anakam there for dinner kuna simu kali alafu kirai grab simu.
Ikuwe na takeaway tofauti.
Yeah, alafu shida ni uko wewe ni client na bado iko imekudrop.
Eh.
So uko pale involved in a crime you didn't know anything.
Mm. Mm.
I didn't know anything about. So sisi tulitoka late.
Juu.
Tulitoka late hivyo. So nikaona hapo pameandikwa vile niliona like our host ni Odem Subonga juu yake anaitwa Blessed 112. So Blessed 112 alikuwa ameandika that she's running late.
Sikuwa nimeona hii.
Yes.
Mm.
So nikaona so tukafika. So vile tulifika of course niliwapata nyinyi wote. So ilikuwa Ian and the wife, ilikuwa Rapture and nobody. And
Mm.
alafu mimi nikatokea, alafu pia kulikuwa na Zack. Lakini Zack pia ni mhuni kama hii raya.
Eh.
So
Wako na imaginary friends.
Eh.
yeah. So you get tushafika pale. Tukifika pale bado our host is not around you guys. So ukifika pale lazima uangalie, lazima ukuwe respectable. Unaangalia like hapa tunachukua drinks gani ndio kakienda vibaya. Kuzizi raya zitakushtua. Kina nyinyi jo mlianza that the prices here are ridiculous. So ukiona jalafu vile mlisema hivyo, the first page niliflip hivi jo. Nishaona 3800.
Mm.
Niko like what is going on here?
No, hiyo ilikuwa ya dishi.
Yeah, 3800 ilikuwa lamba.
Yeah, some lamb, whatever.
You guy hata hukujua kucheza you guy.
Lamba kondo you guy.
Yeah, so vile nilicheki hiyo, yeah, you guy, nikapause kwanza.
You unacheza na drink first. Unacheza na drink first.
Nikaangalia, unajua lazima uangalie menu uone place unazacheza. You guy, ni show na place ya 1100 ni chicken sijui what what. Nikajua this is my zone, this is I'm comfortable here. Guy, nilikuwa najua iko na pilipili na sikulagi pilipili. Ushai consider kusema like maybe this is the first day, yeah, I should just go hot because yeah.
Because life is bitter.
Alafu sasa niko na mtura jo.
Eh.
Yeah.
Mm.
Yeah, nakungayo mtura.
You guy niliona mtura.
Mm.
Sikuiona by the way.
Yeah.
Mm.
Sikuona cause mimi nilicheza safe. Sikufungua menu ya food kwanza.
Yeah.
Kanacheza tu safe.
Unanga.
Mm.
Nilienda tu drinks nikazikagua. First page.
Yeah.
First page ndio ilikuwa na 3 digits. Unajua tu tumezo 3 digits. Teimob waka to something nini.
Mm, yeah.
Kae pale the list ilikuwa imeanza na 8.
Bia moja.
Yeah, the list ilikuwa imeanza 8 you guy.
Mm.
Yeah. Damn.
Naangalia naona damn jo.
Mm.
Yeah. Of course nikacheza safe, kuna nikaitisha moja, nikaitishia mama. Yeah. But ya dish sikuwa nimetafuta mpaka sasa nipate reinforcement.
Yeah. Yeah, 'cause
Afadhali ngori kuangukia mguu wa watu kibao.
Mm.
yeah. Yeah, dish.
So wewe ndio niliona umekaa, nikaona umechukua hiyo nini? Nikaona umechukua hiyo nini ya dish.
Yeah, dish.
Jana nikiita Rapture nilichekia ki walk in. Nikamkagua, nikaona kama ametupita.
Mm.
Alafu nenda kakaa karibu na kichaka jo.
Yeah, because Ankole is a big place, you got.
Yeah.
And it's a beautiful, as we said.
Yeah.
Yeah.
Kaambia waiter tukimaliza enda please uite ule kijana tuko na yeye.
Anaweza grabiwa.
Na ulete kiti hapa.
Eh?
Mwambie I feel shy.
You guy, kwa nini ulienda kwa kichaka?
You guys sikuenda kwa kichaka. Hiyo place nilienda ilikuwa iko na wase wa less. Kumbe the reason why ilikuwa na wase wa less ndo base ya kukatiana.
Oh, okay.
Base ya kukatiana. So and then iko chini. So ukiwa nyi wengine ni kama mko juu, au wengine ni kama wanateremka ka stairs wanaenda chini. So hapo you guy nilikuwa nakaa repi mbaya. Juu kila mtu ameshika na mkono, baby, you can see this beautiful place I brought you. You guy niko hapo naangalia juu. You guy,
Ila ilikuwa kwa Tinder.
Yeah.
yani dem ana blush na hajabaiwa eni. Yani kuwa tu pale. Dem ameletwa pale, you guy anakubali kushikwa mkono. Unajua hizi club hizi tunapelekaga dem tao.
Yeah.
Ukimshika mkono you guy anakutoa. Unamshika nini you guy?
Yeah.
Na umeshika hizo jumps za hiyo area. Unajua ile area.
Yeah. Pale ni love.
Pale ni love and then kulikuwa na moto. Moto ilikuwa sasa chini ya mahali nilikuwa. Sasa down. Ilikuwa na base ya couch you guy.
Yeah, oh, okay.
Sasa hiyo area you guy kuna rail ilikuwa imekaa hapo jo. Alafu mapaja imewekelewa kwa mguu zake. Nilifika hapo kama nimepiga yuta.
Uliona hapa?
Juu unaweza enda kukaa hapo hivyo wakati si unajua tu.
Hey, guy, utakuwa na block jogo je. Hakuna kitu akamba ka a jogo block.
I go block.
You guys ukiwa pale, alafu si a jogo block ka dema oni uko.
Please move.
Cheza chini je. Alafu umesikia vile Raya amesema ilienda place kuna moto je. The dude of Nare you guy.
Oh, attracted to.
Itafuta tu place kuna moto.
You guy, hiyo place ilikuwa na baridi. Hata kama walikuwa na hizo stuff za joto, but bado kulikuwa na baridi.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na njeve hiyo area. Hiyo hapo chini kulikuwa na njeve.
Yeah, si ilikuwa mafichoni, ulikuwa mafichoni cho.
Kulikuwa azi, huwezi katia dem ati kama unaonekana. Si raia mob zinakatiana hapo.
Yeah.
Hey, but kitu ilikuwa interesting ni vile tu Raya amesema. So eventually pia our host akafika yani. So tunaita host because yeye mtu alikuwa ametu invite dinner, that's why we're calling our host. We don't know if that's the right word. So tukaishia ndani ile place tunafaa kukaa. So kitu nilicheka ni vile tumekaa hivi jo, kulikuwa tumekaa inside sana, angalia nje hapo glass, right outside kulikuwa na a Somali couple, you guy. I've never seen Somalis going romantic like that.
Mba.
Yeah, jo. Walikuwa wameshikana mikono jo. Dem Msomali na dude jo wana armrest, walikuwa like, hey! Ushaonaga uko like, what kind of foreplay is this? Wako like, yeah, yeah.
Ukiona ili extend jo. Ili extend.
Yeah.
Jo hata siku na walikuwa wameorder anything.
Walikuwa wanakunywa tu juice.
Ama they didn't need anything.
Yeah, they didn't anything.
They have themselves.
Yeah.
Nilikwambia hiyo place.
We are going to have each other.
Hiyo place you guy kupeleka tu dem.
Yeah.
Kupeleka tu dem. Amekubali vako. Si lazima uode kitu yoyote.
Yeah.
You guy, yani ile ambience you guy.
Yeah, sikia the terms being
Ambience.
Ambience.
Niliona hiyo couple yo nini Msomali. You guy Dems unajua alikuwa amekamka amevaa hijab na kila kitu. Aliangusha kale ka hapa.
Yeah, walikuwa wanaangaliana jo, walikuwa zile za
Juu ya kusmile, juu alikaangusha kale kana kwa kameanzia hapo.
Ni jasho.
Raha kwa hapo juu alafu unajua anamkatia na Kisomali you guy.
Hala.
You guy dem juu anapandisika.
Wallahi billahi.
Yeah.
And then unajua walitoka and then wakaenda photo session.
Oh, okay.
Ile area tulikuwa, si kulikuwa na kauwanja hapo kana kaka golf.
Oh, okay.
Au walienda hapo hivyo.
Alafu kitu nilinotice na Ankole pia, like a lot of Somalis walikuwa hapo now couples.
Yeah.
Yeah, it's like also a Somali join nika Israel kikaga pale Isili ziko like, hey, unapeleka demu wapi? Namfikisha tu pale Ankole jo.
Kole.
Yeah, cheza chini. Yani pale kuna raya fulani, kuna raya fulani kama shake kitokea pale kwa haram.
Ankole wallahi billahi.
Tandika watu pale. Kwa zile ile public display of affection iliona pale si ya kawaida. Wajua wasomo wanacheza chini. Sisi ndio choma.
Mazi, pale wamejiexpose mbaya.
Yes, sisi ndio choma.
Wale walikuwa pale ni nini kama hiyo couple ya wasomo walikuwa wamekaa pale chini before sa wao wenye unasema wale walikuwa wanabonga kilami.
Yeah.
Dem alikuwa ko fiti, raya iko fiti, wanabonga kilami poa.
Yes, nakwambia jo hapo ni kuzie kwa time sasa tulienda kupiga photos hivi.
Hata
Hiyo time ndo tukipiga na nika notice like this is a Somali love joint. Kwa walikuwa kila kona jo. Couple, couple, couple.
Nakumbuka wengine hata wakinini.
Yeah, so inaka hiyo ni joint yao. Of course now the tukaamua kudishi. So ile time tuliamua kudishi jo, you guy ndio ni notice wife wangu jo aga married to an oboho you guy. Nilikuwa nasikia natoa zingine za okay, so we order this for the table, then we do this for the table. Mpaka nasikia na ananiangalia niko like, dude, I don't understand what's going on here.
Ulikuwa like, ni lugha gani? Kwanza ilikuwa ni you get a miss corner.
Yeah.
Juu tulikaa like 1 hour kabla tujue. Of course ilikuwa na drink drink, unajua unaweza sema niletee, lakini tulikuwa najiuliza like what do we eat?
Yeah.
Rapture alikuwa amekaa na Zack na host.
Yeah.
So nilisikia wakiuliza like let's do experiments. Hiyo side yao ilikuwa nasikia tu ni experiments.
Let's try kwele kwele. You guys kuna kwele kwele.
Let's try kwele kwele. You guys walikuwa, you guys nilikuwa naita
Dishi ya Ghana jo inaitwa kwele kwele.
Nigerian.
kieleweke you guys. You hata
Yeah.
Nigerian.
sikuwa naelewa kwele kwele nini.
Yeah.
So of course walikuwa na try kunini. Gani nikasikia ati we eat Ghanaian, sijui Nigerian, sijui nikaona hey, these dudes bana, kumefanya research jo.
Yeah.
Pale tulikuwa tusha agree hata before food come. Tulikuwa tumesema mimi nikiona tu viazi na nyama nikose.
Yeah.
Wewe ulisema?
Mi nakuaga tu pale as long as jo nimeona jo hata yeah, sorry to the Somali couple, but I need some swine, you get.
Umeona pork? Yeah, blasphemous, eh?
Yeah, niliona swine hapo nikajua nini.
Yeah. So nikasikia nani ameitisha like can we have, ikafika time ya kuorder, nikasikia wife wako amesema like can we have like water for the table? Niko like you got okay, water for the table.
Yeah. Pia mi hizo sielewi jo, nilikuwa pale niko like what's this for the table?
Ambia maji ya mkono
Yeah.
na inakaa mna chupa.
Alafu ilikuwa like potatoes for the table. Nashinda hizi ni gani? Hapo najua mimi nakuwaga rada, you guy. Nakuwaga rada niko zile za what if something happens. Unajua mtu ametoka majuu anaweza Kampala try kuswipe card isiwaka. So jua hii time yote naangalia niko like hii bill by accident kitu angukia nini inaweza happen?
Ami ilikuwa rada.
Cause pale number one thing is angalia the size of Ankole. Unajua it's one thing kwamba oh utaosha vyombo. You guy pale ukiamua utaosha vyombo utapiga nduru. Utakiwa place pale ni big jo.
You guy ni biggie.
Na ilikuwa imejaa. Kuna table moja ilikuwa na watoi wengi wana dishi. Niko hizi vyombo naweza maliza kweli?
Hey.
Juu mi nilikuwa nishakagua rada. Unajua mi nilikuwa najua mahali niko. So kangenuka ni mimi na mtu wangu. So unajua huko nini masianda, sianda ni hiyo place imeteremka.
Yeah.
Nilikuwa najua tu nikiteremka nipande Peponi Road, shwap mtaa.
Yaani ukiingia tu kwa matako hivi.
Kalesa 2 hours ndio nifike mtaa.
Oh, hiyo ndio ilikuwa plan yako?
Yeah.
Ami yangu ilikuwa ni hiyo table hiyo.
Kuvuka kwa mashamba.
Juu alikuwa na birthday. Hapo kwa watu hii hapo.
Yeah.
Vile nilikuwa nimekaa pale chini, unajua kakanuka tu. Mimi nilikuwa nimekuja birthday. Bili iko pande ile nani? What is your problem? We are a big family. Guy kama nimekanyaga. Hey, birthday naulizo, nyinyi mlikuwa na ule mzee pale. Mzee gani bana? Ama CS, unaona ni kama
We don't know him.
Unaona ni kama CS anaweza kuwa na mtu kama huyo. Because niliingia tu nikasikia wanaimba birthday, nikajua kuisha maneno.
Yeah.
Kakinuka, tuko na birthday hapa nani. Usinipeleke haraka nikipa.
Yeah. 'Cause kitu funny ni there's always that fear ile mtu fikiriaga like what happens, but then coming to think of it, kuosha vyombo, that's a ghetto solution.
Yeah. What if, yeah.
Najua na kuanga umeenda kwa nyaga, umekula bili ya 200 shillings, hauwezi lipa, unaambiwa osha vyombo. 'Cause utapata ile dudu oshaga vyombo hapo, maybe inalipangwa hiyo 200 shillings per day.
Yeah.
Lakini ukienda Ankole, you guy, pale hauwezi osha vyombo, pale ni court case.
Juu maximum unaweza kula kwa kibanda ni tuchwani hivi. Hata ukule aje.
Ah.
Yeah.
Rwabi.
Na hapo utakuwa umeshiba.
Ulikuwa umeshiba.
'Cause pale, lakini kitu moja lazima tushout out Ankole yenyewe. Yes, menu ilikaa ikatushtua kidogo, but eventually tukaamua kuchukua, ilikuwa ni two platters, si ndio?
Yes.
Hizi platter, you get, tulikuwa mtu saba, hiyo chakula ilikuwa mob, tulishindwa kuimaliza.
Okay, we were 8.
Tulikuwa, we were seven. Let me see, we were, see, let's see, Rapture, Ian, Zak, azi not Rapture Ian Zak. Wacha tuanze na Rapture, Blessed, Zak, au ni watatu, alafu couple couple, so we were seven. Yeah.
Okay.
So tulikuwa seven. So of course pale kakinuka, hiyo ni court case. Yeah. 'Cause hakuna utaule like,
Na hiyo ni court case.
Hakuna kuchonga you guy.
'cause ile bill peke yake ya dish ilikuwa 18K. Pa ile ni court case, you get, utakuwa pale tuko Monday, you get, raiyaa zinashindwa kwani hakuna weekend update.
Hiyo ni heist.
Okay. Tumeingia kotini zile za umefunika sura. Sasa shida ni wacha pale tashikwa. Mimi nilikuwa nimechoma juu nilikuwa natembea na hoodie iko nini. So inafikishwa kotini jo. Raiyaa ziko, huyu ni mwaf jo. Got the three defendants. They showed up, they just ate at Ankole. Hauja prosecutor anaweza ingia na mbaya. You go, they even saw Malema came from South Africa to eat there. What were they doing there? Ilikuwa nini hizo? So lazima ukaget za kufikishwa kotini.
Ai, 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 ai. Oh, basi hiyo base inakaa unaweza peleka wale mademu wanapenda kukula.
Yeah. Yeah.
Unajua wale mademu kuja na mabeshte. You guy unaishia plata 4. Unamwambia come with friends. Grace, come with your friends. You guy mnaishia maplata hapo. You guy unakanyanga kubwa kubwa. Chukua nduthi ukienda.
Unaacha kwa no.
You guy bill ya 70K wako. Darling, where are you? I am at home. Chongeni viazi. Si ulikula chips zangu? Madam, unakumbuka ile siku ulikunywa maibia?
Hey.
You guy, inaweza nuka hapo.
But I think kuna kuwaga na hiyo unwritten rule. Anywhere you go, as much as someone else amesema anasimamia kitu, always check the bill, ujue kakinuka, can I get myself out of this? You get. Hiyo inakuwaga important jo.
Yeah.
Usiende pale jo umeingia tu kuwa like this Japanese restaurant, uko leteni sushi.
Meta.
Kwanza kama mimi ni mjaka, leteni sushi. Hii, sushi ni nani? Yeah. Nini inaitwa waiter anaitwa sushi, anatumwa kwa pahala, mimi nataka sushi.
Not so that.
Ile samaki haijaiva. You guys can analetwa akiwa raw. Kitu kale my ancestors would like be very angry because tulidiscover fire. Niko hapo niko like sumptuous. Alafu bili inaletwa. Ngoja bili inaletwa ya sushi, unaangalia uko like na hata hamkutumia moto. You know? Unaanza ku break down the bill. Hizi ni kwa sushi waga tu ni fish raw imewekwa salt, si ndio?
Ni fish inawekangwa kwa maji moto.
Alafu ka
Kanawekangwa tu kwa maji moto. Hata by the hata si maji moto.
yeah.
Time nilikula sushi ilikuwa maji moto. No, ilikuwa tuna. Tuna pia ni hizo vako.
Yeah.
Inaekwa sijui nini, ilikuwa sijui sauce gani. Sijui maji ya ndimu. Ilikuwa maji ya ndumu.
Yeah, inakuwa lakini raw shit, si ndio?
Maji ya ndimu. Alafu inakuliwa na sijui shredded what something. Ni kitu disgusting.
Yeah, kwa kazi saizi hata nafikiria ile place kama uko na kama Mama Oliech kako umekaanzisha you unakacheni mama Oliech sushi.
Sushi.
Raya zikitokea.
Your cost of fire.
You guy, raia za Kenya zinaweza kula hiyo kitu kweli?
Yeah, raya zinatokea. Si nakwambia raya inatokea unakia fish roll like che, kula hiyo. Ya pale bei ya stima ya Ruto imetufikisha. Bei ya mafuta kula hiyo
Alafu unajua kitu blunder ni ati hiyo yenye unamwambia sushi ni expert kuliko yenye imepikwa. So unajua mnaweza kosana na wateja.
Jana expect ile yenye haijapikwa ikue bei
Mm. Mm.
Yeah.
rahisi.
Mm.
Na hii yenye imepikwa ikue expe.
Ikuwe expe.
Lakini sasa unajua hizo sushi zinakuwaga ni expe you guy.
Mm.
Hizo ni chakula za matajiri.
Mm.
Alafu majapanese uchoma you guy. Yeah, Japanese na machinese.
Ni ma Chinese ama ni ma Japanese hiyo food?
Hiyo sushi ni majapanese. Alafu wajua zile raya kuna fish upikwa huko kwao, ile hata wajaka tunaweza kuwa like, hey, yani mjapan haina hana roho kabisa.
Mm.
You guy kuna vile au pika fish, hii part yote inapikwa, kichwa iko alive jo. So mnakakula jo kakiwa pale kako like, yani unanitendea Kiebrania hivi.
Mm. Mm.
You guy mnakakula kichwa ni raw.
Mm.
Yeah. Lakini the rest of the body iko cooked. Na hizi raya jo ziko kwa meza jo ziko like, hey. You guy wale wanyama wale walijipata Japan na China.
Wanadai nini eh? Eh.
Yeah, unacheki yule kamtoi kakizaliwa Africa kanakuwaga like, oh shit, poverty.
Mm.
Mnyama akizaliwa hizo ma country, kwa hizo zile raya udishikti yote.
Eh. Okay, juu pia nini? Kitu nimecheki awkward kwa menu ni vile ulikuwa umenichapia mturajo.
Yeah.
Juu
Uliangalia bei ya mtura.
kaambia hii si ukweli you guy. Nani ni Rapture aliniambia kuna mturajo.
Mtura ilikuwa ngapi?
Kwa hiyo plata nikamwambia si ukweli jo.
Mtura ilikuwa.
Mtura mimi najua unafaa kulipa na coins.
Yeah.
Na urudishiwe coins.
Yeah. Kwani bei ya mtura ilikuwa ngapi?
Ah, you guy. Eh, hiyo. So unajua ilikuwa pamoja na hiyo plata jo.
Yeah.
So maybe kama ukitoa kwa, si utoe kwa 9K na ilikuwa majority.
Zizi ilikuwa separate. I think ilikuwa imeandikwa kitu.
Ilikuwa separate. Mm.
Ilikuwa na jina fulani.
Kwa, yeah, ilikuwa, I think nilikusana nikisikia, I think wife wako na wife wa Kibonga.
Mm. Mm.
Akamwambia I think ilikuwa 780 shillings.
Mm. Hiyo si mtura. Hiyo ni kitu ingine.
780 shillings of mtura. You know your ancestors, those guys who fought King Charles wako like, hey, wiki moja mnasifu King Charles, the next week.
Eh.
You guys, they'd feel offended, eh?
Ai, ai, ai. Manze unajua hiyo ni mbaya because
Yeah.
Mm.
tunajua mtura ni intestines.
Mm.
Yeah.
Na hizo ni vitu za kuthrow away.
Mm.
So hakuna haja ulipishe more than nyama kilo 2 you guy.
Mm.
Juu hata ingekuwa na nyama kg bado haiwezi toka panje.
Mm.
Because mara tunajuaga ni sare.
Alafu si nikwambia, yeah, Ian, nikwambia hapo ni poverty ufikisha mtu.
Eh.
Unafika nilikuwa nasema sushi unaangalia hakutumia moto, kwa nini wananipitisha hii bei yote?
Mm.
Nasikia hii raya intestines, why?
You guy ni intestines. Kwani ni you guy.
Hey, ndio nasema jo. Hapo ni place poverty imetufikisha. Lazima tukue.
You guy unajua pale unaweza kosana na waiter bure.
Yeah.
Niambia mtura sitoi 700.
Mm.
Twende kotini. Mtura sitoi 700.
Mm.
You guy, lakini unajua Rapture unajua, Rapture unajua atashikiwa jina gani?
Unatokea na national prizes.
To the Rapture, when you entered that place, what did you say impressed you the most? Rapture go, ambience. Wako like, yes, that's what you are paying for.
Okay.
That's what you are paying for. You gonna kuga, ukitumia the name ambience.
Mm. Mm.
Nakumbuka lakini wacha niseme tu ni class ingine you guy.
Mm.
Yeah.
Tupata mtura iko hizo mabei, unaanza kujua uko mahali pengine tofauti. Unajua Nairobi ni kubwa you guy.
Yeah.
Kuna area za watu wako na kitu na area ze raya hazina kitu.
Mm.
So nilikuwa nishajua vile tu yeye anasema, vile niliingia hapo nilikuwa nishajua hapa ni more fire.
Mm.
Yeah. My, but lakini
Ah, alafu kitu ingine ni part nilikuwa nimekaa. Nimejua leo.
Yeah.
Juu wewe uliniambia plata yenu haikuwa na white meat mob.
Yeah.
Juu I think unajua hizo ni za kushia. Ukikosa kitu hapo unaweza chukua kwa.
Yeah.
Mi nikakwambia side yetu hakukuwa na po. Hakukuwa na po. Kumbe ni raha yacho.
Hey, you guy.
Oh, wewe ndio ulikuwa umeorder pork?
You guy, let me tell you, this is what happened.
Zi. Alikuwa na dishi zote jo.
Oh, alikuwa amekula pork.
Ian, let me tell you, this is what happened.
Vile.
Eh? So, dishi ilikam. Nilikuwa na ubao kabisa. You guy, let me be honest. So vile dishi ilikam kwa meza, nakumbuka mimi ilikam tu hivi nika grab kawaru jo nishakaanzia. Mpaka nika enjoy kungile time nikamwambia mimi ni jarabon.
Mm.
Nilikaanzia tu hivyo. So the only person pia alikuwa na dishi ni wife wa ira.
Mm.
Yeah, kila mtu mwingine nyi wote mko mnajifanyisha nyinyi ni mababi. Wife pendaga kudishi kabisa anajifanyisha yeye ni babi. You guys tushaanza. So mimi nika grab pork jo, nikaileta east side.
Mm.
You guys it was sumptuous.
Eh.
Yeye pia niliona ali grab wife wako.
Eh. Eh.
Nikajua yeye ananyita rada. You guys tulikapeleka. By the time nyi mko mnaanza kudishi, you guys sisi tulikuwa hata tungeamua
Eh. Mi nilipewa moja. Mi nilichukua pork side ya Rapture. Eh, eh, eh.
Tulikuwa na pork mingi sana. Ilikuwa na mafuta you guy.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa na Zack. Kuchukua mmoja hivi kwenda kuuma jo, mafuta ili nikamia mpaka hapa.
Mm. Mm.
Nikaiweka chini jo, nikaona Zack ameorder chicken.
Mm.
Nikamwambia weka hiyo chicken hapa.
Eh.
Ilikuwa fiti sana, ka spicy. Si tulibakisha nyake mob sana, lakini of course haikuenda waste.
Yeah.
Ah. Hii ilikuwa inatiririka inaitwa aroma. Ni aroma?
Yeah, jo, ilikuwa honey glazed.
Oh, hiyo ni aroma.
Yeah.
Ilikuwa honey glazed pork.
Oh, ilikuwa honey glazed.
Si mafuta.
You get ushaikulaga. Eh? Like mimi niko na Ian.
Yeah. Nini?
Cheki, nilikachapa hivi, ushaikachapa nikatamu, nikaangalia hivi nikaona the Somali couple, nikasema just forgive me. Just forgive me. Yeah, you get ilikuwa nini poa sana.
Oh. Oh, ni honey glazed.
Honey glazed pork, you guy.
Oh, you guy unajua nimezoea tu ile ya mafuta glazed.
Yeah.
Hiyo ndio nilikuwa nimezoea.
Alafu sasa kitu ilikuwa interesting pia ni tukiwa hiyo area kuna story tulisikia na vile tumekuwa tukibonga juu ya Malema.
Mm.
So Malema alikuwa ametokea hiyo area
Mm.
like earlier in the week, last week.
Mm.
Alafu vile alikuwa na have dinner, mafala za Kenya jo zilitokea mapolitician.
Mm.
Unajua, so alikuwa hapo, of course alikuwa na PLO Lumumba, because I think Lumumba ndiye alikuwa amemuinvite. Alafu hizi mafala jo za Kenya, mapoliticians vile walikam wakapata open bar, tu walikuwa na order jo vitu expensive jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, wakabaki wameacha bill.
Tulikuwa naingia tu kwa menu, wanaitisha the most expensive. Most expensive.
Hiyo najua hiyo ni upumbavu ingine.
Unajua si tulikuwa first page. Mi hata mi sikujua nini hizo page zingine zilikuwa na nini. Zack ni alienda kutafuta Heineken huko ma back page. Mi hata sikuthubutu.
Alafu ni hizo ni raya zielewi nani Malema. Kusikuwa unaelewa Malema utajua huwezi muimpress na vitu kaa hizo. Unajua kuna ile raya unajuaga, hii raya hata nikioda vitu expensive siwezi baki nimeimpress.
Exactly.
But hizi raya
Oh, vitu za bure you guy. Wakenya, mimi ile siku nilikuwa nakata maji. Wacha nisiblame hizo raya. Juu pia mimi nilikuwa one of those rayas.
Dudes of Nari.
Nikipata open bar you guy, naenda kwa menu straight away.
Mm.
Ulizeni cocktail gani? Hizi ndio cocktail mmekuwa mkiuzia Wakenya. Imepitia kwa Bureau of Standard, leta kwanza nionje you guy.
Leta Courvoisier.
Leta Courvoisier.
Kobosi.
Yeah.
You guy.
Mm.
Nilikuwa na order vitu zingine.
Mm.
Juu nakumbuka kuna show fulani. Sitasema ni gani but ilikuwa hapo KICC. Ilikuwa ni open bar.
Yeah.
Mpaka nilitiwa mabouncer you guy.
Mm.
Huyu kijana anasumbua you guy.
Yeah.
Nimepiga Guinness niko hapana. Hiyo ni flat. Leta nini?
You need to buy him.
Eh.
You guy nachoma jo kuchoma.
Mm.
Na sikuwa peke yangu. Juu tulikuwa maartist wengi. Hiyo place ilikuwa ni wasanii tupu.
Mm.
You guy ilikuwa imejaa bia na ziko nusu nusu, raya sijakunywa.
Mm.
Juu ni open.
Yeah, cause ni open bar you get. Yeah. Wakenya su chomaga sana jo.
Mm.
Alafu talking of kuchoma, of course vile tunasema hiyo siku bado kulikuwa na blackout. So even by the time tulikuwa tunamaliza dinner bado blackout ilikuwa inaendelea.
Mm. Mm. Mm.
But sasa kitu ilikuwa interesting, mi tukienda ile place, unajua mi nimezoeanga kwenda dingy joints you guy, but not zile exotic.
Mm.
So mi sikuwa najua place kaa ile kuna time inafungwa.
Mm.
Yeah.
Mi nilikuwa nimecheck you guy.
Yeah.
Hata menu ilikuwa nimegoogle nikiwa kejani. Na what time do they open? What time do they close?
So they close at what time?
They open at 9 a.m. on weekends. Wana close 11 p.m.
11 p.m. So kashafika 11 p.m. Na chikira inaitwa Rapture inateta. You get uko nateta kwa nini?
Aya, nilikuwa nateta sababu unajua, si unajua walisemaga Waswahili hujuana kwa vilemba.
Yeah.
So hiyo meza yetu, I think alinicheki akaona hizi ni raya zimesota. Hizi ni raya zijui time ya hizi area. Wamezoea baa za keg mpaka asubuhi. So akakam because kulikuwa na hizo lights za stima. Akakuja, mimi nilikuwa nimeka
Si lights za steam, ni za gas.
Hiyo ni gas.
Oh, ni gas.
Ni heater za gas.
Ni
Ni gas.
Heater za gas.
heater.
So ukiwa nje,
You get
Mm.
hamsikii baridi mkiwa nje. Yeah.
So mimi nilikuwa karibu na mlango. So hiyo raia ikakuja ikatuangalia. Hakusema hata time gani wanafunga. Akaenda kama amezizima you guy. Zile baridi ndio itawatoa hapa. Wacha baridi watoe. So, angalia hii raya.
Mm.
Na hiyo time 11 iko imefika.
Mm.
Iko imefika.
Oh, ilikuwa few minutes to 11.
Asile ngoja tu ile couple ya Wasomali itoke. Alingoja tu watoke you guy. Kuja kama amezima. You guy wacha njeve ianze kunitandika hapo kwa mlango.
But kitu nimenotice, vile Raya imesema hivyo, nimenotice one thing jo. Ukitaka kujua yenyewe rich neighborhoods, uliona even one single mosquito jo. Hata tukiwa nje.
Mm.
Ulinotice hakuwa na mosquito.
Hiyo area kunanga mosquito.
Oh, you guy uko sure si juu ya tu wealth.
Z, Z,
Eh?
Like mosquito inajua tu hapa.
Hakunaga mosquito hiyo area?
Z. Ah, all the way kupanda hivyo hadi mtaa.
Aje.
Mi niko na kuchapia hii area inaga mosquito.
Yeah. Oh, okay. Now makes sense. Because mimi nilikuwa nafikiria maybe
Eh.
Oh.
these rich people are using something special. Yeah. Siku notice any mosquito.
Mm.
Yeah.
Hakunaga.
Kwa hizo lights ziko kwa miti and all that. Eh.
Eh, hakuna kitu ya kuzifeed. Unajua huku kwetu ziko na kitu ya kukula.
Imagine a drain. Mm.
Eh.
Mm.
Kani.
Hizi maeria zingine mosquito ziko na kitu ya kukula. Hizo area unajua kali fight nini nje ya mosquito net mpaka kakadedi.
What do you mean?
Eh, si unajua vile wakanapiga nduru jo. Zzzz. You guy kako nje ya mosquito net, mdosi ako, "Oh baby. I love that sound." You guy kameimba lullaby mpaka akona, "Hey, we need to migrate, you guys." Zikaingia Kabete zo.
Kwa kina
Eh, zikaingia
Hey.
Yeah.
hizo area za huko hivyo.
Alafu kwa kina iya unajua ni serious juu. Kuna njeve mpaka raia imefunika, mpaka raia imefunika kichwa.
Kuna njeve jo. Mm.
So blanket is another mosquito net. Sasa inaamua tu wacha ikuja isiliku, nini?
Mm.
Akina South Sea kule tunalalaga jo, kuna joto.
Eh, eh.
Acha matako nje jo. Mosquito inakaa iko like let me have a meal.
Let me chew this.
Yeah, let me chew this. Yeah.
Eh, zinakuwaga hivyo zina hizi maeria zetu hizi, zile maeria unaonaga uko na pimples kwa haga, unashindwa ilitoka wapi, you guy? Unashindwa hii pimples kwa haga ilitoka wapi?
Don't give us that picture.
You guy unajua one thing.
You guy, unajua kumbe ni mosquito jo ilikam the wrong place.
You guy unajua unakuwaga a TMI dude.
Eh?
You guy ulikaaje ukanotice kuna pimples kwa haga?
Kwa haga. You guy alijiangalia kwa kioo.
Ama uliko yeah, ila ilijiangalia kwa kioo.
You guy, pimple ya mosquito waga inauma kimpango. Wakamefura na kanauma. Sasa juu unajua pimple ya mosquito poa, sini? Ni my friends, you guy.
Yeah.
Tumesurvive nazo miaka mob.
Mm.
Ona hiyo ni pimple ya mosquito, you guy. So sahii acha nijaribu kudoze na ngoza angalau because zina target the soft parts of my body.
Yeah.
Acha nijaribu kunini.
Mm.
So zinaumaga, you guy. Hata kwa mguu.
Lakini unajua zinakuwaga respect vile ira amesema zinakuwaga respectful.
Mm.
Because mi kitu moja nishaiwambiaga jo, because Nolenga has to wake up in the morning.
Mm.
Na mi waga mtu wa boxers. Mi sikuwagi mse wa ira. Hizi zako zinaitwa?
Hizi ni mabikini.
Mm.
Zinaitangwa nini? Kosi.
Mkosi, eh.
Sikuwagi mtu wa kosi. Cause kosi unajua like deke inaga space to escape.
Mm.
So mi nakuwaga mtu wa boxers. So nikienda kulala jo waga nakafungulia na kaacha. Kaka amelala tu.
Mm.
Nikiamka asubuhi na kametoka nje kako iko nene.
Yeah.
Iko nene. Alafu hakuna siku nishai doze jo.
Mm.
Nikasikia kama mwana mosquito kwa sababu ni kama mosquito wako papa nikienda naweza hii damu ni pure lakini.
Mm. Eh. Si mosquito nyonya active parts.
Yeah. Yeah, this dude has decided to hear. Decided to start disrespecting me. Yeah. So yeah. So by the time tuko tunatoka hiyo place,
Ai, ai.
Mm.
tukiishia, so afterwards tukaamua kuishia club fulani West, si ndio?
Mm.
All this time you guy blackout ilikuwa inaendelea.
Mm.
Alafu unajua kabla tubonge juu hiyo blackout, wacha tubonge juu hiyo club jo. So tushaenda club fulani pale West. Hiyo ni club ni inaoniwa na Art Cafe ama?
Mm.
Yeah, ni at cafe.
Mm. Okay, sijui.
Yeah.
Yeah, but ziko close, yes.
But hiyo club kitu kwa interesting, you guys looked at the DJ because the sort of the music that was being played there was like this techno stuff.
In Westland Square. Mm-hmm.
Unajua mimi nimezoeanga nikifika tu kwa mlango nasikia get up, stand up, niko like yeah, this is na nikisikia nisiposikia hiyo nasikia kama meja utawezana kweli, niko like I'm home.
Teren, teren. Mm. Ah, yeah.
Ama nisikie kuangua, you get that's the shit nimezoea.
Yeah.
Tukienda mbali kabisa nisikie rosh ya Era Star.
Mm.
Kaa pale jo nashindwa hizi ngoma ni gani hizi nasikia hapa jo.
Mm. Mm. Mm.
Kuangalia jo unajua DJ ni Muhindi jo. You guys, do you know how hard it is to get an Indian DJ?
Alikuwa mwindi ama mlami?
An Indian DJ.
Mm.
That's why you think it was white, because it's easier to see a white DJ than an Indian DJ.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh.
Ilikuwa raha jo inacheza hizo ngoma za kiajabu.
Mm.
Inazicheza, inazicheza, kuna time mpaka inaacha decks jo inaingia kwa dance floor. Jo iko like, you guys nikajua huku siku akina Rapture.
Wanazitoka hiyo guy.
You guys area yenyu DJ anaweza acha decks aingie kwa dance floor.
Hawezi, you guy, haezi. Mimi nakwambia hard disk ina go missing.
Yeah.
Unashindwa mbona mziki imezima, kumbe raia imeiba hard disk.
Imeenda na collection.
Hey, raia inachukua microphone.
Yeah.
Wewe bouncer, Watu wasitoke nje kwanza.
Yeah.
Bo, you guy, hard disk inaenda. Na si ati ni kitu na guess. Ndienda show ya reggae, hard disk ikaenda.
Yeah.
Katika exchange, ma DJ walikuwa na change. Huyo session yake imeisha. Huyu mwingine anaingia. Huyu mwenye anaingia, you guy, alitafuta hard disk jo. Raya, unajua raya zimesota zinaga patience.
Yeah.
Ziko weka mziki wewe, tunataka mziki. You guy, hard disk imesanywa jo.
Oh. Sasa ile video mwingine inaendelea.
Si alimpea yake.
Yeah, oh, okay.
Jota hiyo.
Ilibidi amempea yake, zile, nisaidie tu na yako nicheze nayo.
Kuzinza kuwa serious. We try kuimagine jo, Ian, umeenda jo, it's a reggae music. Afu unajua ni ngoma gani? Things are go crucial down in a Babylon.
Tarararara.
Kumenyamaza. Alafu unajua ndafikiria DJ ame stop so that yeah.
Umesema pull up, unangoja pull up.
Kumbe things zime go crucial jo.
Unangoja announcements jo.
Yeah. Yeah, so nilicheki DJ alikuwa hapo. Alafu you guy, another thing, hiyo club inapendwa na Wahindi jo. Ulicheki jo waso walikuwa na ile nini kilemba jo. Hiyo kilemba ya kina Amandip. Kwa wingi jo, nikajua this is not a normal club. Mpaka kuna time nikaenjoy akina Ian ati Ian jo, si tuende tuambie DJ jo weka kwa ngwaru.
Yes, stima zikazima.
Stima zikazima. Higa ni kadhi.
You ulitaja kuongwari you guy.
Yeah.
You guy si safe word huko.
Wakaamua tu si safe word huko.
I think kuna monitors.
Ule DJ niliona ni raya ukienda uambie play me a Diamond Platinum song. Utakuwa like, what?
What? You unaitiwa bouncer jo.
Diamond Platinum? That does not make sense. If a song is diamond, it's 10 million copies. Platinum is 1 million. Because no, that's an artist. 11 million copies in one artist. Hey, hiyo ilikuwa serious sana hiyo time.
Yeah.
But sasa the blackout was still there. Alafu sasa ndio ikafanya njo nikafikiria, mlicheki ile story ile happen masaid za Tana River. Kuna madha anaitwa Fatuma Isa. Aliamua kuuzia raia zisizo za kawaida. Ilikuwa ni unga. Oya, raia ziko zinakaa zinachukua unga. Unajua ni unga gani jo? Ajib.
Yeah.
Raia ziko zinachukua ajib. Alafu unaenda nayo home jo, unapata ni soil. Alikuwa amechukua tu mchanga. Like hata hakuwa creative, hata hakuenda kwa beach. Unajua haku put in effort atiende kwa beach.
Like white sand.
Yeah. You guys alichukua tu ile mchanga ya brown jo. Na akaiseti tu pale jo. Afrika nikumbusha hata kabla tubonge jo mother. Mnakumbuka like a few weeks back kuna story tunafaa kubonga juu yake kwa weekend update hatukubonga. Ile sasa ilikuwa in the land of Wasapere you guys. Kuna walevi walikuwa nauziwa, ilikuwa ni seeds za avocado nauziwa kaa waru.
Avocado seeds.
So naekewa waru hapa juu. Alafu uko chini jo ni seeds za avocado. Alafu unajua wewe ni kamlevi jo, uko like, yeah, yeah. Wedo kamaliro. Iga unachukua jo ukienda home jo kutafuta love. Yeah, yeah, unaonaje jo?
Niyo.
As a jarabuan, what do you feel about this? The sacred food.
I think hiyo ni blasphemy you guy. Kama unafaa kugonga raya sina dishi.
Yeah.
Kwanza waru, unajua how expensive waru is. Tuseme tu kasuku moja ina go for around 160 ile ndogo you guy. So unajua kama ni waru juu alafu nini hizo ni kasuku kaa mbili you guy. Umebuy seedlings za nini? Umebuy seeds za avocado rwabi. Hey.
Umeenda nazo.
Umeenda nazo.
Yeah.
Hey.
So you get history ya waru ulionaje?
You guys, sasa unajua hiyo sasa ni kuvunja familia, because once umeguza waru, you guy, umeguza kidonda jo in Central Province. Juu raia hukula waru in all shapes. Roasted, fried, boiled,
Boiled, mashed,
Nyupika mpaka sembe nayo, si ndio?
mpaka sembe inaitwa
mashed, mashed.
Ina ati?
ngonja goto. Ngonja goto.
Gojago tu.
Mnaimix na nini? Oh, okay.
Una nini?
Unapika viazi ziki
Unapika viazi, unaweza katakata hata dania, unaweza weka minced meat.
Sasa ndio unaeka sembe juu.
Unaweka unamwaga unga.
So zikiiva unga ni ya kuunganisha tu.
Na kuweka keki.
Inakaa kaa keki.
You get
Unajua ila hii juu tamu ya hiyo food but ni
Yeah, you can understand but
Z, you get my, nakwambia my ancestors wako pahali wako tu.
sawa eh?
Wako zile za, Yes, ndio nakwambia ndio.
you got tujatacha maji.
My ancestors are there wondering what's going on. Yeah.
But it's very sweet.
Yeah.
Very sweet.
Ati ndo gonje?
Gojago tu.
Oh, gonja go.
Mi nakumbuka mother alikuwa
Gojago tu ni yani nikaa kunja sikio. Sijui kama ilikuwa tamu na feel ni kama masikio zime.
Oh.
Si tamu. Historia yake ni ya Wasapere wale wanai.
Yeah.
Nilikuwa naambiwa yani Kujichuna masikio jo. Nilikuja kutafuta nini Nairobi?
Mm.
Because kalikuwa kana kanukia mbaya.
Oh.
Mm.
Unajua Wasapere ndio waliingia na hii
Oh, so inabidi umix.
Mm.
wa kwanza kwanza because kwao ni karibu.
Mm.
So walianza kuja wengi. And then unajua na hii kuna watu wengi.
Mm. Mm.
Na hakuna food zile walikuwa wamezoea kama githeri. Juu githeri ndio watu huchanganya kila kitu.
Yeah.
Mm.
Viazi, nini, githeri zingine zinawekwa mpaka mamboga.
Mboga nini.
And then Wasapere tu ni watu wa kuchanganya. Unapata inawekwa hata mandizi, githeri anagonga ama viazi mpaka mandoma,
Mm.
Yeah.
everything.
Mm.
So the first time nilikaonja, you guy, kanakaaga kwa tumbo, you guy, mpaka choo, you guy, unaweza piga nduru huko.
Mm. Mm.
Kanakuwa kamekauka.
Oh, damn.
Unaweza fight kwa choo.
Mm.
Yeah.
Although hiyo ingredient hizo ingredients tumekupatia ni za kisasa.
Eh?
Yeah.
Juu kitambo ilikuwa tu ni hiyo unga na yeah.
Waru na waru, sindio? Yeah, 'cause I think kuna raya ishaintoleaga hiyo raya msapere ushaikulaga nini ya mi hapa niko like starch and starch, what are you trying to tell me? What are we doing here?
Mlikuwa mna chop naye?
Yeah? Ah, si. But starch and starch na namaanisha tu hiyo sembe si ni starch.
Ah. Mm.
Waru ni starch pia. Like, what are we doing here? Unajua suwaga tumezoeaga unakadanganya at least na proteins
Yeah.
Eh?
ama unakadanganya na vitamins yeah.
Eh, eh.
So kulikuwa na hiyo, but sasa hii raya ya waru unachekiaje mpelekea bibi?
You guys, unajua hapo unapelekea bibi, you guy. Bibi naye anaenda nayo kitchen, you guy. Sasa umekuja hapo zile raya zimelewa ndo waga zinabuy hizo chakula.
Yeah.
Umekuwa ukisema ati hujanona, nimekuletea viazi. You guy. Wife kweli zile za kuboil. Zile za kuboil, zile za Wasapere, viazi za kuboil, you guy.
Yeah.
Tupo pale ndani na kataa kuiva. You guy. Wife anachoma hiyo raya na maji moto. Unafikiria utaniua na mbegu? Hizi ndio mbegu unanipatia. Hizi ndio mbegu badala unipatie ile mbegu ingine, unanipatia hii mbegu. You guy unaoshwa, unaanza kublame Ruto hapo.
Yeah.
Ni serikali ya Ruto, sio mimi madam. Ni serikali ya Ruto. Wewe unaona vile serikali imekuwa siku hizi, vile mambo iko. Yaani kanaweza nuka hiyo design.
Yeah, hiyo ni serious.
Inavunja familia kabisa. Because wife anaweza ona niko na mdharau.
Lakini pia inaweza fanya udiscover jo new food. Najua pale jo nini imefika kusema hujajiuliza, what if I boiled this one?
Mm.
Yeah, like, unajua sasa umeshtukia it's a delicacy.
Mm.
Eh?
Uko tu pale like zi nasema tu you guy.
You guy, mbegu ya avocado wana harufu mbaya sana.
Unajua,
Ni mbaya.
you guys, nakwambia jo pale poverty imekufikisha.
Eh?
Yeah, rapture. Poverty inaweza kufikisha pahali mpaka uko zile za hii. Now it's here.
Mm.
Hata nikilia juu ya waru unatoa mpaka zile za wahenga. Unajua wahenga walinena maji yakimwagika hayazoleki, lakini hawakusema avocado ikiboiliwa haikuliki.
Mm.
Yeah. Kwa pale wataikadishi.
You guy utavunja familia.
Yeah, ni serious, ni serious.
Utavunja familia kabisa. Juu sidhani kama wife anaweza understand umegongwa.
Yeah, hata elewa.
Atajua tu umeokota hizo vitu. Kwanza kama ni, si unajua tu familia za kiraya. Zile hazina wife wanga wamekosana tu 24/7 juu ya dish. Yaani every day nakwanga, wewe tafuta pesa kwenda huko kuwa mwanaume. So hii raya inaenda kufanya job na raya zingine iko bibi analetea shida sana. Ni zile raya zenye kama wanadu mjengo and then foreman. Aya, unajua kuna sometimes hizo raya huwa panado. Juu watu wa mjengo walipwa cash.
Yeah.
So unapata ile raya inafaa kuwalipa imeenda imego missing.
You go missing.
You guy unajua wanaendaga mpaka kwake. Hakunaga kucheza. You guy mpaka kwake. Raya vitu zinatolewa, vitu zinatolewa kwao.
Mm.
Unasikia, toa hiyo TV, toa hiyo TV.
Lakini kama ni foreman na nini sina nimejipanga hiyo time.
Raya zinaenda kuziuza. Eh?
By the time nahepa na do yenyu, you guy, you can't trace me.
Mm.
Yeah,
You guy vijiko.
the only trace.
Raya waga zinakuwaga na vijiko. Sidhani hata kama uochi anaweza wazuia kuingia kwako.
Yeah.
Kana kwa kananuka. So raya inatoa do mahali kama hapo.
Yeah.
Alafu nini wanakosana kosana na wife. So unajua wife ataona ni madharau.
Yeah.
Kwa sasa unaenda kuokota hizi vitu unaniletea hapa, na yuko hapana, hapana, hapana. Nimeuziwa. Wife hataki kuelewa umeuziwa because all the time mnakosanaga juu ya dishi.
Yeah. Yeah, ulikuwa umeelewa juu ya dishi.
Sasa naona hii raya iliamua kuniletea mbegu and then labda anapika na gas, you guy. Vile gas waga ni mofa.
Kanaweza enda.
Mm.
You guy, gas inaenda, wife anangojea ziive aziive and then anaanza kusikia hiyo harufu ya mbegu.
Azivi.
Raya inaoshwa na maji moto.
Hey, kuzile ya ile harufu jo ni serious jo. Yeah, jo inaweza kuwa ni serious. But sasa tukigo to hiyo blackout pia, Of course sasa vile tunasema Sato, like Sato night story pia imetokea, ni story ya dem anaitwa ama mother anaitwa Fatuma Isa.
Mm. Mm.
So Fatuma Isa jo alikuwa anauzia raia unga wa ajab, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Alafu alikuwa anachukua tu mchanga jo, alikuwa anaenda tu nika nje ya hao yake jo, na kajembe jo, anakajaza tu hiyo mchanga jo.
Eh.
Mm.
So you try kuimagine umenunua umeenda nayo, alafu kuko na giza hii huo usiku.
Mm.
Mm.
Yeah, utajionea nini jo?
Okay, una ka mix tu. Mm. Mm. Kwanza sana sana huyo mse wa teijo. Una ka mix tu kiraya.
Mm.
Mm.
Zini nakwambia unga ni wa ajab, nakuuliza utajionea nini?
Mm. Maajab you guy.
Yeah, you
Eh.
Maajab.
nashindwa jua iko nini.
You guy ni maajab you guy.
Alafu unajua hii raya ya kawaida huwaga lazima tuiulize jo, kamlevi
Yeah.
Mm?
kakienda nayo.
You guy kama mlevi katakula tu matope. Mm. Katakula tu matope. Kwanza na hizi ma blackout. Unajua mlevi anakuanga ai, unafikiria mtazima stima tuhame Kenya. You guy anaendelea tu ku. Mm.
Kuikoroga jo.
Raia inakula matope. Inakula matope inaamka asubuhi you guy. Inaamka asubuhi inajaribu kwenda kwa choo you guy. Na you know what a guana.
Yeah, jo, 'cause
Juu unajua haija kitu moja na hiyo mchanga haiwezi siagwa na.
Yeah, digestive system.
So raya utashiba for like 2 weeks kabla ujue nini inaendelea. So umeshiba.
Uende hosi jo.
Umeshiba, umeenda kazi. Jana nimekula ugali ingine na sijabakisha hata kidogo. Nimeshiba mpaka leo jioni. And then unaona
Raya zina na meno umekuwa na meno ya brown overnight.
Mm.
so hata ule mtu mwenye anauza hiyo unga, bado ni riski. Ni riski sana kuuza kitu fake.
Kuna raya hivyo jo.
Mm.
Kuna raya sasa iko inachukua wholesale kutoka kwa huu mother jo.
Mm.
Mm. Mm.
So hii raya jo ilikuwa imejaza kujaza.
Mm.
So wholesale. So hii raya ilikaa mtu ikachukua wholesale at throwaway price.
Mm.
Ikaenda ikauzia jo akina Abdalla huko.
Ilikuwa ni yeah, aliuziwa
Mm.
So akina,
Na watu walikula matope
11,900.
yeah.
huko mbaya.
Mm.
Akina Abdalla jo ashatokea, hii ni nini?
Mm.
Mm.
Ni wanikosea, hii ni haramu.
Mm.
Waleta haramu halu, zile za coast. Shindo jo, ndio jo wako like twende tumtafute.
Mm.
Kaenda kapata kamadha, kalikuwa kalipatiwa kakizi park bado, unajua hivyo?
Yeah. Yeah.
Kalikuwa kamezijaza mob jo.
Eh.
Kamezijaza tu mchanga jo.
You guys.
Mm.
Niko sure hata jembe ilipatikana na place kamekuwa kakichimba tu. Like, how do you expect to get away with such a crime? Kuna crime zingine zile you never expect to get away nazo.
Unajua hata hiyo mpaka ukipelekwa police station makara wanafungia tu yani. Juu watu wanaweza kuua. Watu wanaweza kumada.
Yeah.
Watu wanaweza kuua haraka sana.
Huh?
Sababu raya tukiangalia vile bei ya unga imekuwa high. Unajua watu wengi waga wanatuma watoi. Na ukituma mtoi and then auziwe mchanga, unaichukua ni disrespect mbaya you guy.
Oh, alafu mtu yeye anaweza tandikwa hivi.
Huh?
Ulifanyia nini unga? Unajua the first thing before I notice si mtoi. So mtoi kwa nimetoka hivyo kwa.
Mm.
Mm.
Yeah, ndio nenda pale jo anaambia nani?
Mm.
Tupatie unga ingine. Na unafungua sasa unakamia shopkeeper. Ige na hii economy kabla hata shopkeeper aji explain anaweza kuwa ametandikwa jo.
Sasa, yeah. Mm.
Mm.
Yeah.
You guy usipate raya za moto kaza West Africa. Zinakwambia tunataka tukupikie sasa hii matope. Wewe mwenyewe ukule ndio tuone vile inakuliwa.
Oh, Western ama West Africa?
West Africa sana sana ndio naona raya zinakuanga na hiyo ujinga.
Oh. Oh, yeah.
Mm.
Yeah.
West Africa pia Western pia. Unapikiwa matope you guy.
Yeah, ukule.
Unaambiwa kula. Na raya ziko na viboko ama manyaunyu.
Yeah, ule mother jo.
Ziko na viboko ama manyaunyu you guy. Unakula matope mpaka inajaa kwa tumbo. Na alafu wanakuachia ukanyage kubwa kubwa.
Yeah.
Mm.
Kuzime ni remind jo, kuna story moja hii raya jo ishaitupatiaga. Hii ndio story tunamaliza nayo this session.
Mm. Mm.
Kuliendagaje? Kuna time ishaitupatiaga story ati Mathare kuna mtu alijionea kile ambacho hakifai kuonekana.
Mm.
Mm.
Kuna raya you guy inaitwa
Omba omba.
raya inaitwa John. Tulikuwa watoi sana hiyo time, around 10 years. Na Mathare si unajua tu chang'aa imeshika sababu ya hiyo mto. Chang'aa inapikwa na sukari nguru. So makarao wakikuja kuraid hizo place za chang'aa, wanapatanga maskari hizo maskari nguru mingi. So wanaenda nazo huko juu kwa station na kwa chief. So tukiwa watoi wadogo tulikuwa tunaruka fence, tunachukua za kukula tu, si ati ile mnachukua gunia hizi kama moja moja mbili mbili.
Yeah.
Hata makarao walikuwa Wanatufukuza hapo, fukuza watoto hapo juu tunakula hizo manini za kukula jo.
Za kula ama za kushiba? Okay.
Mm.
Tulikuwa tunakula, unakula sukari nguru you guy.
Yeah.
Ushaonaga ile mpaka madha anakuuliza ulikula nini? Unamwambia sijakula chochote. Juu hiyo sugar you guy imeshikana mpaka huko hivi.
Yeah. Alafu sugar rush.
Mm.
Mm.
And then mkono ni sticky.
Mm.
Mm.
So kuna kijana mmoja alikuwa apendagi kwenda kuchukua.
Yeah.
Anapenda kuomba sukari nguru.
Mm.
So kuna raya fulani. And then unajua hiyo place yenye tulikuwa tunaenda kurukia ilikuwa ni kama hadharani.
Mm.
Ile place mabuda walikuwa wanakata weight.
Mm.
Ilikuwa ndio unaenda kwa fence hapo kwa chief.
Mm.
So huyu mtu alikuwa anapenda kwa.
Mko mnakata tu mnashonde karibu na kwa chief.
You guy kwa chief ilikuwa imeshikana na place ya kukata shonde. Kabisa, fence to fence.
You guys continue, you guys. Sina
You guy mpaka raya za chief zilikuwa zinakuja hiyo area.
Mm.
Mm.
Si ati ni si pekee yetu you guy.
Mm.
Assistant chief you guy alikuwa ana squat.
Anasquat anajisaidia.
You guy, assistant chief you guy.
Eh. Eh.
Na alikuwa anachoma mpaka fegi.
Mm.
Mm.
Unaona raia inakata weight vuta sigara.
Na ime squat.
Ime squat wana nini.
Mm.
So huu mtoi alikuwa apendagi kwenda kuchukua.
Mm.
So kuna raya moja ikasema itampunish.
Mm.
Huyu mtoi alikuwa anaitwa Johnny.
Mm.
Itampunish.
Alikuwa how old?
Yeye pia alikuwa tu hiyo age yetu around 9 10.
Mm.
So huko hadharani unajua kuna shonde watu wamekatakata.
Mm.
Mm.
Na zikichomwa na jua zo ukauka.
Mm.
Zo ukauka kabisa.
Mm.
Zinakuwa tu black black ziko.
Mm.
Hii raya si ilichukua moja jo. Juu unaweza chukua tu weke mbosho.
Mm.
Vile tunaenda hivyo na kula sukari nguru you guy.
Mm.
Huyu mtu ashakuja, nipeeni raya ishamgei jo.
Mm.
Chonde imekauka kama mawe jo. Sasa sisi tunakula, raya inakula. Hizi za leo zinaonjaje? You guys, si tunacheka tu.
Yeah.
Si tunacheka tu. Raya bala hata ione jo ikuli sukari nguru. Jo ikaendelea.
Eh.
You guy jo.
Mm.
Eh.
Wacha vile imemalizia na mbona jua umekula nini?
Guy.
Raya ilitema mate.
Eh.
You guy jo. A whole month.
Mm.
Yaani raya inatema tu mate, tulikuwa tumecheka mbaya.
Mm. Mm.
Tulikuwa tumecheka mbaya.
Mm.
Ile ilimpatia nimwambia umezoea watu mbaya.
You guy poverty. Mm. You guy poverty too.
Hakubonga shonde.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.